Yes.
Mzigo uko live.
Ni moja kati ya tamthilia ambayo inafanya vizuri kwa sasa, tamthilia ya Dunia, na moja kati ya sini ambazo zimekuwa zikifurahisha zaidi ni sini ya Johari Latifa pamoja na Mudi Muzungu.
Kusema kweli mimi msichana sana.
Ni sini ambayo kidogo imekuwa ikivuta hisia za mashabiki, na hii ni kutokana na ile kitu ambayo inaita kwamba tenda wema nenda zako singojee malipo, kitu ambacho kimemkuta bidada ambao wanamuita Leila, na hichi kitu ambacho kimeenda kutokea kwa upande wa ndugu yake.
Unajua nakupenda.
Sasa story tunajua wote tuliangalia, lakini nikitaka kukumbushia kidogo ni kwamba ilitokea tu walimokota Mudi Muzungu kipindi kile maisha hajielewi, paka laba ni bonge la mlevi na nini, jamaa bado ni choka mbovu zaidi, lakini mwisho siku bwana, bidada walikuwa na huruma kwa namna moja ama nyingine, wakamsaidia. Lakini katika kumsaidia kuna mmoja aliona bwana, wema umezidi, basi aendelee na maisha yake na nini, ambaye ni dada yake na Johari yule ambaye nafikiri anafahamika kama Latifa. Mwisho siku bidada bwana, Johari alizidi kukomaa kweli kweli, akamwambia bwana dada, tumwache tumsaidie bwana. Walimsaidia kwa moyo, walipendana hivyo hivyo, kama kaka na dada. Mudi Muzungu bwana alibadilika kweli kweli, aliacha pombe, akawa smart, akawa msafi, na yote kwa yote alifanikisha ni bidada huyu ambaye anafahamika kwa jina la Johari. Unaambia bwana, kuna kipindi Mudi Muzungu alikuwa hospitalini, Johari alipiga simu kijijini kwa mama yake kuweza kuomba kiasi cha fedha ambacho yeye alidanganya tu cha nini na nini, ili mradi kumsaidia Mudi Muzungu aweze kubadilika, ndo akapendeza, akawa na mng'ao hapa na pale. Lakini huku dada yake ambaye akifahamika kwa jina la Latifa, kitu kama hicho nafikiri, dada yake sijui ni Latifa yule, jina limenitoka kidogo, lakini dada yake naweza kumuita dada yake na Johari huyu. Sasa ukiangalia yeye alikuwa hataki kumuona Mudi Muzungu pale aondoke na nini hivyo, ikawa shida, lakini Johari alikuwa anang'ang'ania kweli kweli. Yeah. Sasa kimbembe kinakuja pale ambapo Mudi Muzungu ameshabadilika, yani ameng'aa na takata kweli kweli, anapendeza, kiufupi alikuwa anavutia. Kitu ambacho dada yake na Johari alivutiwa na huyo Mudi Muzungu. Mwisho wa siku sasa, kumbe bwana wakaja kuwa na mahusiano ya siri. Nimejaribu kusummarize, lakini mwisho wa siku sasa aliyekuwa anajaribu kumpendezesha ni Latifa, lakini Mudi Muzungu akajikuta ameingia katika mahusiano ya kimapenzi na dada yake Latifa. Walikuwa wakiamini kwamba Mudi Muzungu anaamini kwamba bana yeye na Latifa, yeye na nani huyu na Johari, alikuwa anaamini mtu na dada yake kwamba wana, yani kama mtu na dada yake, na anaamini kwamba Johari anamchukulia yeye kama kaka yake. Ndio maana alikuwa akijaribu kumvalisha, kumpendezesha, kwenda kumfulia nguo, si kumpikia na nini, mambo kibao. Anaamini bwana ni issue ya kaka na dada. Kumbe bwana Johari alikuwa na lake moyoni kwamba alikuwa anamwandaa mtu wake ili mradi apendeze, afu mwisho wa siku sasa kuja kumwandaa, atakuja kumwambia ukweli, au anaamini kwamba Mudi Muzungu ni mwanaume, ana uwezo wa kuona picha tu kwa ajili ambacho kinatendeka. Haiwezekani bwana mimi nikuokote from nowhere, nikuhudumie, nikupendezeshe, wewe sio kaka yangu, hatujazaliwa mama mmoja baba mmoja, yani hivyo tu kwamba nakupenda tu eti kama kaka na dada, hiyo kitu haipo bwana katika dunia ya sasa hivi. Mudi Muzungu alitakiwa yeye ajiongeze, ajue kwamba huo si upendo wa kawaida mwanamke aweze kukufanyia chote hicho, akupambania, apige simu kwa wazazi nyumbani, mradi wewe upendeze tu. Kwa hiyo Mudi Muzungu alishindwa kujiongeza na kutambua kwamba Johari alikuwa na mapenzi ya dhati juu yake, yeye akaamini kwamba alifanya hivyo kwa sababu ni dada yake bwana. Mwisho wa siku akajikuta anatoka sasa na yule dada yake na Johari kimahusiano. Sasa kimbembe kinakuja pale ambapo Latifa amekuja kugundua, kimbembe kinakuja pale ambapo Johari amekuja kugundua kwamba bwana Mudi Muzungu amesha fall in love kwa dada yake, yani wanapendana. Ndipo hapo alikuja kumuuliza dada yake, dada, hivi mimi na wewe hivi wewe na Mudi mna issue gani? Kwa alijaribu kuuliza hivyo, lakini dada yake akamwambia 1 2 3, na ndipo hapo sasa bila uoga dada yake akathibitisha kwamba yes hivyo. Umeona, lakini bidada hakuishia hapo, akamuuliza Mudi Muzungu 1 2 3 hivyo na hivyo. Mudi Muzungu akamwambia mbona unaniuliza hivyo na unanihesabia yote ambayo ulinisaidia kweli, ulinikuta nikiwa niko dhaifu la hali, nimechoka, Nilikuwa sipendezi na wewe ndio ulinifanya nimependeza. Yes, nilikuwa mgonjwa hospitali, ulikopa pesa ukanisaidia na nini. Yote hayo ulifanya ni kweli na sikatai, na unavyoniambia ni kama unataka nikulipe fadhila ya kile kitu ambacho umekifanya, kitu ambacho kwangu mimi kinaweza kikawa kigumu na kulipa fadhila kiasi gani, ni pesa au ni vipi, lakini kama unataka nikulipe fadhila kwa njia ya mapenzi, umeona kuniambia, ulishawahi kuniambia kwamba labda unanipenda. Mimi nilikuwa naamini kwamba tunafanya hivi kwa sababu ni mtu na kaka yake ulinisaidia, na wewe ulichelewa, ulikuwa too late, lakini mtu ambaye ameweza kuniambia kwamba ananipenda bwana ni dada yako, tayari alishafunguka na kuniambia ukweli, na hivi sasa nipo kwenye mahusiano na dada yako, kitu ambacho kwa upande wa bidada huyu hapa alihisi kama anasisimka mwili hivi, alichelewa. Sasa swali linakuja, natamani nikuulize hata wewe ambaye umefanikiwa kuitazama tamthilia hii, je, unafikiri labda aliyekosea ni bidada Johari kutokumwambia Mudi Muzungu ukweli kwamba mimi nakufanyia haya yote kwa sababu mimi nakupenda, au mwenye kosa ni Mudi Muzungu kufanyiwa hayo yote na mwanamke pasipo kugundua kwamba mwanamke anampenda, kwamba Mudi alishindwa kusoma alama za nyakati na kugundua kwamba anafanyia hivyo kwa sababu ya upendo? Kiuhalisia mimi nikienda sasa, hii nimekupa wewe unijibu kwenye comment hapa, lakini mimi nikitoa maoni yangu bwana, yes, kwa dunia sasa hivi mtu anakusaidia si kaka yako, si dada yako, anakuokota kwa kuokota na kujali, anakufulia na kupikia. Hata ukiangalia tabasamu, ukiangalia macho yake unagundua kabisa hapa upendo si wa kaka na dada. Kwa hivyo kuna namna fulani ambavyo Mudi Muzungu yeye bwana alishindwa kujiongeza na kugundua kwamba vyote anavyofanyiwa havikuwa ni issue ya kaka na dada, kulikuwa kuna kitu kingine nyuma. Toa maoni yako hapo. Mimi ni Steven Camil, lakini tukienda kwa upande mwingine nimejifunza kitu kuhusiana na wanawake. Kwa tukienda kwa kina tunarudi kwenye familia, kwa upande wa yule jamaa yule, nafikiri bidada huyu hapa ambaye alitoka na Mr. Kisinza. Ukiangalia katika familia yao kulikuwa kuna shida ya namna hiyo, walikuwa ni familia ambayo ina upendo. Mwanaume ni mwanaume ambaye anajituma zaidi na akimpenda mkewe zaidi na zaidi, na ndio maana akaona bwana, mke wangu bwana asikae bure bure nyumbani, akamtafutia kaduka aendelee kuuzauza. Yalikuwa ndo maisha ambayo yalikuwa akiendelea katika familia hiyo, lakini ni familia ambayo sio maisha ya chini sana, lakini kuna changamoto ya hapa na pale. Unakuja kugundua kwamba bana, kumbe ndio hivi, ndoa nyingi zinakuwa zina mambo mambo, ushawishi unakuwa ni mwingi, yote kwa sababu pia ya pesa pamoja na tamaa. Hapa bidada anaonekana akiwa anampenda mumewe kama tunavyokumbuka tukiangalia tamthilia ile ilivyokuwa, lakini kwenye katikati hapa sasa tunakuja kuona mchezo halisi. Huyu bwana Kisinza ni mwanaume ambaye anaonekana na pesa nyingi sana ambazo yes, ukiwa mwanamke bwana mwenye tamaa hauwezi kukwepa mtego wake. Ndivyo hivyo ilivyokuwa kwa bidada huyu hapa, anafahamika kama Hawa. Nafikiri yes, aliingia kwenye